Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa as'adallahu awqatakum wa kullu am wa antum fi alf khair. Hapa leo tumekutana baada ya salati aljumaa kutaka kumpongeza au kuipongeza kaunti ya Lamu. Manake ndo walikuwa wamebakia wao katika upande wa mkoa wa Pwani kuhusu masala ya mongokaa na miraa, lakini alhamdulillah watu wa Lamu huko wakiongozwa na gavana wao Mheshimiwa Issa Timamy wametukua hatua inayofaa kukomesha uuzaji na utumiaji wa miraa, ingawa hawajatoa rasmi ile oda ya kusema kwamba mungaa hairuhusiwi kuingia Lamu, lakini wamechukua hatua moja ambayo kwamba ni mzuri sana. Mheshimiwa Governor Issa Abdullah Issa Timamy amezungumza vizuri sana na kueleza athari za mongokaa na kuziwia kwamba mongokaa isiuzwe pahali popote ndani ya Amu, yani mitaani na karibu ya misikiti, karibu ya maskuli. Lakini wenye biashara hiyo wakakaidi ile sharia na hatua imechukuliwa, tumeiona. Askari wa kaunti wameshika ile mongokaa zilikuwa zikiuzwa sehemu ambazo zimekatazwa zisiuzwe. Kwa hivyo tuwapongeza sana na tuwaambia wawe na msimamo hono hono, na huu si msimamo wa watu wa Pwani peke yake, takriban ni msimamo umetanganya nchi mzima, kwa sababu ni janga la nchi mzima. Kuna wenzetu kutoka North Eastern huko province, kuna wenzetu kutoka Rift Valley, kuna wenzetu kutoka mbalimbali ambao mpaka sasa wamezungumza hatari na ubaya wa utumiaji wa mongokaa na miraa. Kwa hivyo asili ya sisi leo kukutana hapa ni wote walioyafanya haya, gavana wa Mombasa, gavana wa Taita, gavana wa Kwale wameshirikiana, na leo gavana wetu Amu naye ameunga mkono jambo kama hilo na wengineo, na tuko kwenye hatua mzuri sana ya kukomesha kabisa jambo kama hili. Ingawa hatua watu wameiona iliyochukuliwa Lamu, mbona ienda pole pole, lakini mimi katika kuichunguza na kuiangalia naona ni hatua mzuri sana tena ya kishujaa, kwa sababu action imefanyika, waliovunja sharia tayari sharia imechukua mkondo wake. Kwa hivyo tutawapa moyo na waliobaki katika Kenya waunge mkono jambo kama hili, kukataza janga kama hili, kwa sababu si madhara ya vijana za wapwani wala wabara wala wa Nairobi, ni madhara na ni janga la nchi mzima hili. Na tuwapa moyo viongozi wetu wawe na msimamo imara, ikiwa nkuteta bungeni, ikiwa nkuteta mahakamani, na umma uko nyuma yao. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.